Kolosai sura ya 4 mstari wa 3.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, mkituombea na sisi pia,
Linasemaje? Mkituombea na sisi pia,
kwamba Mungu atufungulie
kwamba Mungu atufungulie
mlango kwa lile neno lake,
mlango kwa ajili ya lile neno lake, tuinene siri ya Kristo
tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake
ambayo kwa ajili yake nimefungwa.
nimefungwa. 4.
Nne, isha huo moja. Hilo ni neno fungulia. Fungulia, funguliwe, wamfungulie. Nani wa kukufungulia wewe? Ni Mungu peke yake anaweza kukufungulia yaliyofungwa. Kuna malango yamefungwa, malango mengi tu, malango ya afya, malango ya biashara, malango ya kiroho. Shetani anafunga milango ya watu. Sasa wa kukufungulia ili upenye ni Mungu peke yake. Pigie Yesu makofi mazuri kama neno. Twende Mathayo 18:27. Naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, anataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Haleluya! Hapa tunaona kwamba kulitetemeka tetemeko, pakawa na tetemeko kula nchi, na misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka. Haleluya! Kabla milango yako haijafunguka huwezi kupata hela. Sahau kabisa. Waliokuroga walifunga gereza, walifunga mlango kwamba huyu afe masikini, huyu asipige hatua, wakaweka na makufuri kabisa, wakafunga maisha yako. Kwa hiyo ili utoboe, ili ufanye kazi ziende, lazima uangushe mlango. Huo mlango haujafunguka, unaendelea kulilia nje. Baraka ziko ng'ambo, wewe uko huku ng'ambo. Kwa hiyo ili ufike kwenye malengo yako, lazima mlango lifunguke, lazima dirisha lifunguke, lazima mageti yafunguke. Kuna baraka kiwango cha dirisha, kuna baraka kiwango cha mlango, kuna baraka kiwango cha lango, kuna baraka kiwango cha geti la kupitisha gari. Kuna baraka kiwango cha dirisha, kuna baraka kiwango cha mlango, kuna baraka. Mlango na lango ni tofauti. Huu ni mlango na baraka kiwango cha lango. Lango ni geti, lakini ni kubwa zaidi, lakini kuna baraka kiwango cha geti. Sasa ukifikia kwenye geti, wewe usemwi tena, unakuwa mtu wa juu sana, baraka umefanikiwa kwa yote. Piga Yesu makofi mazuri sana. Na hapo ndipo tunataka wengi tufike hapo. Amina. Huwezi kuomba baraka za dirisha, huwezi kuomba baraka za mlango, huwezi kuomba baraka ndogo. Tunaanzia dirisha, kitu tunamsihi Mungu atupandishe kwenye mlango. Akitufikisha kwenye mlango, twende kwenye lango. Tukitoka kwenye lango, twende kwenye geti. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Wakapatikisika, walikuwa wamefungwa wakina Paulo na Sila, wakaomba usiku wa manane. Wakati wanaomba usiku wa manane, Biblia inasema gereza, misingi ya gereza ikatikisika kwa maombi. Ilipotikisika misingi, kule chini kwenye msingi palipotikisika kwa tetemeko kuu, lango likaanguka. Walishaweka na simenti kwenye maisha yako, walishaweka nondo kwa ili utoke lazima patikiswe pale chini pabomoke, ili mlango utoke wewe upite. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Sema amen. Kwa hiyo mlango ukafunguka. Mlango wa biashara unapofunguka unaanza kuendelea. Mlango wa uzazi ukifunguka unaanza kuzaa. Lango wote waliokutengenezea ukishaachia baraka unaziona. Haujatoka ni kupiga kelele usiku na mchana bila chochote. Lazima tukasirike leo, tumwambie Mungu afungue malango yote. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Angalia mtumishi wa Mungu.
Asante. Baciye ku bateramyi
Baciye ku bateramyi ba mbere no ku ba kabiri, barashika ku irembo yugarije, bugarize urugi rw'icuma rija mu gisagara,
ba mbere no ku ba kabiri, bashika kw'irembo ryugarije urugi rw'icuma rija mu gisagara, rurabiyugururira
rurabiyugururira ubwabo.
ubwabo.
Haleluya.
Basenga barenga irembo baca mu nzira imwe.
Endelea.
Bararenga mwirembo baca mu nzira imwe.
Uwo mwanya umumarayika aca aramusiga
Uwo mwanya umumarayika aramusika, amusiga ngaho yamwugururiye.
musigaho.
Matendo 12 mstari wa 10 Biblia inasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja na mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwachia. Kuna milango imefungwa ya chuma. Hapa walikuwa wamemfungia, yumo ndani Petro, lakini walipomba kanisa, Biblia inasema mlango wa chuma kufuli kaanguka chini, mlango wa geti ukaachia, kapita, kampitisha. Lile kufuli ilikuwa ni kubwa na lango kuu, lakini hata hawakushika. Kwa uwezo wa Mungu, kwa nguvu za Mungu, ile kufuli kadondoka chini ghafla, na mlango ukafunguka wenyewe. Piga Yesu makofi na vigelegele sana. Haleluya, haleluya. Mlango ukaachia bila kufunguliwa na kufuli. Mungu ana funguo zote. Haleluya. Hapo tutakutana neno fungukia. Leo lazima ufungukiwe, wakufungue milango ifunguke yenyewe. Unapoingia sokoni nafunguka, kienda shambani nafunguka, unauza asali nafunguka, watu wanakuja wenyewe, watu wanaleta pesa, watu wanaleta heshima. Pigia Yesu makofi na vigelegele hai. Amen. Aliyefunguliwa. Tunaangalia neno hili Luka sura ya 4 mstari wa 18. Soma mtu wa Mungu. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa. Piga Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Sema amen. Mungu amenitia mafuta, amenichagua ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika, ndani ya dunia hii, kwamba mchungaji Adamu, nenda kahubiri watu habari zangu na neno langu, ukawatoe wafungwa waliowekwa gerezani, waliofungwa kwenye magonjwa, waliofungwa kwenye uchumi, waliofungwa kwenye matatizo, waliofungwa na adha mbalimbali. Huyu Mungu wa mbinguni akaniwekea mafuta Roho Mtakatifu, nisimame mbele yako nikupe habari za Kristo, ili utoke kwenye gereza ambalo upo, hatimaye uwe free. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Pigia Yesu makofi, ongeza makofi kama una akili nzuri. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, haleluya. Ametutia mafuta tuwahubiri maskini wapate kuona. Kuna watu hawaoni. Unaweza ukawa na macho lakini huoni hata fursa, huoni biashara ya kufanya. Kile unachokifanya unabahatisha, lakini ukiwa na macho ya rohoni utafanya kile ambacho Mungu alimekupangia na hatimaye unatoka. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amen. Biblia inasema baada ya mateso ya Hajiri kwa Ibrahimu, alipewa maji na mkate akamwaga wakati wa mgogoro wake na Sara. Yule Hajiri mke mdogo wa Ibrahimu ambaye alimzalia mtoto anaitwa Ishmaeli. Baada ya kupata mtoto Ishmaeli, baadaye Sara akapata Isaka, kukawa na migogoro pale nyumbani. Yule Sara akachukia. Siku moja anaona Ishmaeli anafanya dhihaka kwa Isaka, akasema mfukuze huyu mtoto na mama yake watoke hapa, kwa sababu hawana urithi kwenye mali zangu, na kuomba uwatimue. Ibrahimu alikuwa anaumia sana, akachukua maji na mkate akampa Hajiri, akasema nenda nyumbani, hapa pameshindikana kuishi. Anachukua mtoto wake Ishmaeli, amepewa gudulia la maji na mkate, wakaondoka. Hakupewa hela, hakupewa chochote, hakupewa hata dhahabu zilikuwepo, hakupewa ng'ombe wala kondoo. Alipewa maji na mkate, akaondoka Hajiri na machozi. Anaachana na Ibrahimu, anaenda anapita kwenye jangwa la Beersheba, anafika jangwani, maji yanaisha na mkate unaisha, mtoto anaanza kuzimia, kuna chakula. Anasema kuliko mtoto wangu afe na mtazama. Akaenda umbali wa mtupo wa mshale. Alipofika pale akasikia sauti mbinguni inamwambia Hajiri, Hajiri. Akaitika akasema niko hapa mtumwa wako. Akasema rudi ukachukue mtoto wako kamubebe. Anaporudi pale kwenye mti, mtoto macho ameshaenda. Alipoinama kumubeba mtoto wake Ishmaeli, Biblia inasema kafunguliwa macho. Alipofunguliwa macho akaona kisima cha maji ambacho hakukiona kabla hajafunguliwa. Naomba mkaone visima vya maji vya mafanikio. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mungu awafungue macho muone fursa. Mungu afungue macho muone hatua.
Kisha kutoa ukuta huwa kwenye macho, unaona cha kufanya kilicho sahihi. Toka hapo yule mtoto akatajirika, alifunguliwa macho. Kwa leo tunahitaji tufunguliwe, tutoke mahali fulani twende mahali pengine. Haleluya. Soma tena mtu wa Mungu, tuangalie panasemaje napo, tuangalie neno kufunguliwa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 tu, soma.
7 anasema musabe muzohabwa, murondere muzoronka,
Anasemaje mtu wa Mungu? Musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramuke muzokugururirwa.
muramutse muzokwigurirwa.
Haleluya. Kwa Kiswahili anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lazima tubishe ili tutoke mahali fulani. Kubisha ni kugonga mlango, kubisha ni kulalamika, kubisha ni kuongea na Bwana, kubisha ni kumweleza Mungu akufanyie kile ambacho kinakutesa, kubisha ni kueleza mwenye uwezo kuliko wewe atende kile ambacho ukiwezi wewe kukifanya. Utabisha kwa nani? Huwezi kubisha kwa mchungaji, huwezi kubisha kwa askofu, huwezi kubisha kwa nani, huwezi kubisha kwa padri, huwezi kubisha kwa shehe, huwezi kubisha. Utabisha kwa Mungu wa mbinguni na Yesu Kristo na Mtakatifu akufungulie mlango. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Soma Zaburi 146 mstari wa 7. Tuangalie nani anayefungua.
Acira imanza
Arachiri manza.
impahazwa, akaburira abashonje ibyo kurya.
Ndiyo.
Tarudia. Acira imanza impahazwa,
Arachiri manza impahazwa. Watu wa impahazwa.
akagaburira abashonje ibyo kurya.
Kandi Imana ikagaburira abashonje ibyo kurya.
Uhoraho niwe abohora imbohe.
Uhoraho ni wabohora imbohe. Kwa Kiswahili anasema huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua kwa waliofungwa. Bwana hufungua waliofungwa. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Ukitaka kufunguliwa lazima umsihi Mungu akufungue, au Yesu Kristo au Roho Mtakatifu. Wangapi tuko pamoja? Nione mikono yao. Wanaelewa maana ya kufunguliwa? Pigie Yesu makofi mengi sana. Sasa twende kwenye somo la kufungwa. Watu, kuna waliofungwa baharini. Kuna watu nakuta anaishi duniani lakini amefungiwa baharini. Yuko bahari ya Hindi, ila huko anaishi duniani kama picha. Anatembea tu, yupo yupo. Matendo yake ya ajabu kama ya majini majini, kwa sababu alishafungwa, yuko baharini. Wengine wamefungwa ziwani, wengine wamefungwa mtoni, wengine wamefungwa kwenye visima, wengine wamefungwa kwenye mito, kwenye maji maji. Ukifungwa na majini yanakupeleka baharini, unabaki unatumika duniani, bado unatumika usiku kwenye bahari. Mara unaota uko baharini unaogelea, mara unaota uko chini ya maji, mara unaota umegeuka kuwa nyoka, mara unaota una mazingira magumu. Maana yake umetekwa, nafsi yako iko kule baharini. Na ni wengi unakuta wako baharini ila wako duniani. Roho zimegawanyika, yani nafsi iko huko inatumikishwa, anatumikishwa na shetani, lakini pia duniani yupo. Wengine wamefungwa kaburini. Mtu anaenda kufungia kwenye kaburi kule Masakura, anafunga, anachukua nguo, anafungia huko, anatupa kwenye kaburi. Unaishi huko kaburini, ulishakufa ila unatembea, maisha yako yalishakufa, yani ueleweki, ulishaisha, ni marehemu. Kifanya chochote kinakufa kwa sababu ulishakufa. Kifungua mradi unakufa, ulisharogwa, walishaharibu kila kitu. Walichukua nguo yako akafungia, wakachimba juu ya kaburi, wakatupa hapo, wakafunika, wala hujui. Unaanza kuona mambo yanaharibika haribika. Walikufunga wabaya au shetani mwenyewe. Kuna waliofungwa kaburini, wengine wamefungwa kuzimu. Nimeombea mtu mmoja hapa, mtoto wake na kipara, yaani niambia hivi majini kwamba huyu tumemfungia kuzimu, anakaa anatema mate, ni dondocha, ni mtu anakula, anatembea tembea, lakini hayupo, yuko kuzimu. Na akaniambia tumezaa naye yule mtoto, manake sio wa pale, Ingawa ni mtu anaye. Ukiona mtoto zezeta, akili haziko sawa, alishaondoka huyu. Una kiwiliwili tu cha mtu. Ukiona mtoto anatema tema mate, sio yeye. Pale una photocopy ya mtu. Mtu original kabisa mwenye akili timamu yuko sehemu na ni mzima. Ila wewe umeachiwa photocopy ya mtu aliyekwisha. Anakutesa mara mate, mara jinyee, mara jikojolee. Sio mtu wa kawaida. Alishatekwa, yuko sehemu fulani anawajibika. Sasa katika toto kwa tunakuombea kwa yule mama wake na Patrick, katika toto. Kanafanya kilikuwa kamefungwa akaongei. Akili hazitulii. Wana shetani anaweza kupindua mtu akabakiza alama ya binadamu juu ya dunia, lakini original iko kule. Sawa, yule kijana wetu huyu alipindua. Huyu wa Ezekiel alipinduliwa. Hakuwa hivi. Wakati anaanza na kwanza alikuwa mzima, lakini baadaye akapinduliwa. Leo hata kusimama ni matatizo. Mtu aliyekuwa anatembea vizuri, ndugu yake amepigwa juzi juzi, si bibi yake naye miguu ikavimba, tumbo likavimba. Shetani mharibifu naleta matatizo kwa wanadamu. Kuna watu wako kuzimu, Freemason wako kuzimu, ni tajiri na duka humo, lakini hayupo, roho yuko kule kuzimu. Ana duka kubwa lakini ni photocopy ya mtu. Yeye original ameshafungwa na mganga yuko kule. Alishalala kaburini siku 7 ndio ana duka hilo. Yuko chini ya madhabahu ya giza, anatumikishwa na vifungo, hawezi kusali. Maisha yake ya kufukuza wanawake, alishapewa masharti, usikae na mke mmoja, akija toa, akija toa, kama unavyoona utapata mali. Gereza la kuzimu. Kuna gereza la kichawi. Wanakuroga kichawi, wanachukua nguo, wanafunga kamba, wananuia maneno, anachinja na kuku, anaweka kwenye pango la mti. Kuja uombe lifunguke kule ndio ufunguliwe uolewe, muda umeenda. Anafunga kabisa na kitambaa kigumu, halafu anapanda juu ya pango, anatupa ile nguo kule na maneno magumu, anasema fulani afa na zurura, fulani asikae na maisha yake yote, aishi kwa shida, nisione neema kwake, na hii familia ihangaike, wasimtoe. Anatupa kile kinguo kule na kuka na chinja na mbuzi, anasindikiza, afa anajiendea. Unaanza kuona mambo yanagoma, unaolewa wa kwanza unakufa, wa pili unakufa, ndoa ya tatu inakufa, ya nne inakufa, hata 10 walisha kumaliza. Hadi upige kelele, Mungu akachome ile nguo kwenye mti kule iungue, alafu ndio usikie kufunguliwa sasa, uwe free. Ni maombi hasa. Na utapa yupo tukisifu tu na nuna. Watu wakipaza sauti zao kumsifu Mungu inamkera. Naona nasigina meno. Wivu hata
Mchawi hataka kuendelee. Mchawi anataka kuharibikiwe. Mchawi anataka ufe. Hana shukurani. Wamefunga watu wengi. Wamewachukulia nguo. Wamewachukulia mate. Wamechukua nywele. Wanachukua nyayo. Wanachukua mchanga wa kivuli. Wanafunga hivyo vitu. Anakusogelea kama rafiki, kumbe anakusanya vitu. Akivikusanya vyote, mate, nywele na nini na nyayo na mchanga, anaenda kwa mganga anasema piga huyu. Naanza kunuka doro. Naanza kunuka magonjwa. Hapo yeye anashangilia. Wivu.
mchawi ana wivu sana. Wivu mbaya mno. Hataki jema lolote lije kwako. Kwa kabla uchawi utangulia wivu. Roho mbaya.
Kila mtu anachukia maendeleo yako. Unafanya kazi na nuna, umezaa na nuna, ukifanya chochote na nuna, huyo ni mchawi.
Piga Yesu makofi mazuri sana.
Ni mchawi huyo. Hataki kupiga hatua. Umejenga kanyumba kapiga rangi anakuta mdomo ni mita 1.5. Utakufa na wivu zako.
Piga Yesu makofi mazuri sana. Watu wanafungwa kichawi. Hilo ni gereza lingine. Gereza la pili ni gereza la waganga. Waganga wanafunga watu njia panda. Wanaambia kaoge, kaoge kwenye mti, kaoge njia panda, kaoge uwanjani. Unapomaliza kuoga unafungwa. Kunakuwa na kamkataba. Hela zako zote unamaliza unapeleka kule. Waganga nao ni gereza. Halafu kuna shetani mwenyewe na ufalme wake. Haya, wanafunga vitu gani?
Wa maeneo gani wanayofungia watu? Maeneo ya kwanza ni gereza. Wana magereza ya rohoni. Kama unaona rokapu pale, kuna marokapu ya kiroho. Kuna mashimo ya kiroho. Kuna mapango ya kiroho. Hapo kituoni kuna gereza. Ukifanya makosa na wewe kuna fungo. Na duniani kuna magereza ya walevi. Wote wamo mule. Wako sokoni wanakunywa, ila wako rokapu kule. Ukiona malaya amefungwa na chini mahaba, yuko gerezani kwenye gereza la uzinzi. Ila duniani yupo anatembea anafanya umalaya, ila roho yake iko gerezani kule. Kuna gereza la wizi. Kuna gereza la kamba, wengine wamefungwa kamba, wengine wamefungwa kiukoo, wengine wamefungwa minyororo ya shetani. Minyororo kabisa haionekani, lakini ipo mikubwa mikubwa imefunga miguu, wengi wanakokota. Kuna waliofungwa minyororo ya chuma. Chuma kabisa, wamebana miguu, wala unaona unatembea uendi, lakini huwezi kuiona, ni ya kiroho. Kuna waliofungwa magonjwa, wako gerezani, ni kuugua kila siku, hakuna kupumua. Uko ruka, anakutumikisha, anakutesa, mara Runzewe, mara Biharamulo, mara wapi, mara wapi, hela zote unashinda, unazunguka mitaa. Na tatizo haliishi, hela ni kumwaga tu, unamwaga hela. Gereza la magonjwa, gereza la taabu. Wewe ni taabu toka unazaliwa, hakuna mpya. Chakula cha shida, nguo za shida, kulala godoro lishachanika, shuka hakuna, viatu vimetoboka. Yaani wewe chakula dagaza 200 mwezi mzima, unaenda ukijitahidi za 300. Oh, nyama unaziona kwenye bucha, hata kanyama hakapatikani. Nyumbani makofi kila siku, matusi yamejaa. Yaani ni tabu, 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 tabu. Hakuna furaha.
Wengine wanafurahia, wewe ni kulia.
Ni gereza la tabu, wamekufungia ngoma ya tabu.
Wengine wamestawi, wewe vinashindikana. Wengine wanaolewa wanakaa, wewe hamuna. Umejaribisha yule wa kwanza kagoma, kwenda wa pili imegoma. Na una sura nzuri kabisa, sio kama wewe ni mbaya. Wamekuja wanaume wengi wote wanavunjika. Lakini wewe unawavunja. Kuna wajinga wako nyuma wanakuharibia. Wanavunja, wanakupa taabu.
Gereza la matatizo, gereza la kutofanikiwa, gereza la migogoro, gereza la kuachika, gereza la tabu, tabu. Wewe ni matatizo tu kila siku. Kuna gereza la mateso, mateso, mateso. Kuna gereza la kukataliwa, kuna gereza la masikini, kuanzia babu masikini, mtoto mwingine masikini, aliyefuata masikini, aliyefuata masikini, hadi wajukuu wote viraka 10 10 20. Familia yote hoi, ni vibarua tu
hadi kufa. Tumikia watu afu moja moja hadi kufa.
Huo sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani.
Mungu alisema mtaajiri. Mungu anasema mtakopesha. Anatuletea hali ya kukataliwa, umasikini. Masikini ni kifungo, ni gereza.
Maskini wa ajali, maskini ukataliwa, unachumbiwa, wanakuacha, unapata na kuacha, hatua za mwisho anabadilika. Wanasema atachumbiwa lakini hataolewa. Piga kamba, piga kudu, piga mnyororo, tena wa chuma. Unazeekea nyumbani. Unaoga, unajipaka mafuta sokoroto, unalimaliza, unazunguka hata ukuita hakuna. Hadi unaanza kubonyea mashavu. Wengine wanasikia ameifunga, wengine ameifunga, wengine amefunga harusi. Sasa nimefanya nini? Kumbe kuna bibi yako nani kwenye ukoo alisema huyu mtoto asije akaolewa kama. Kakufunga na kamba, kakuweka kwenye kibuyu, kakuweka nyuma ya mlango, kakuweka juu ya dari, kakuweka sehemu fulani huonekani. Wanaume wakikuona wanahisi wameona bonge la nguruwe, kumbe ni mtu mzuri. Piga Yesu makofi mazuri kama neno. Haleluya. Simama juu. Na usimame na imani kwamba tutafunguliwa. To. Nikuonyeshe. Ninatubu dhambi zote nilizozitenda nikiwa na akili timamu. Nimekutenda dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Tamka kabisa, mimi ni mwenye dhambi. Naomba kusamehewa. Naomba unisamehe dhambi. Zipo dhambi.
Dhambi za kila namna. Leo ninatubu makosa yote, dhambi za mababu, dhambi za wahenga, dhambi za kila namna, dhambi za uchawi, dhambi za wivu, dhambi za uzinzi, dhambi za kila aina, nazitubu mbele zako. Nahitaji kufunguliwa. Siwezi kufunguliwa nikiwa na dhambi. Nahitaji Bwana unisamehe, na ninakuahidi kukutumikia. Nitaacha kabisa mabaya, nitaacha dhambi zote, nitaacha matendo mabaya, na rejea kwako tena. Samehe Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nataka Yesu unitengeneze, tengeneza maisha yangu, tengeneza roho yangu, tengeneza familia yangu. Yesu wa mbinguni, naomba unisaidie, naomba unifungue pale nilipofungwa, unitoe Baba. Natubu kabisa dhambi za wahenga, dhambi za mababu, dhambi za wazazi, dhambi za ukoo. Futa kabisa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, ongeza sauti. Kuanzia sasa, ongeza sauti. Na kuanzia sasa, sauti nyie mko wengi lakini hamtamki vizuri. Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeamua kuokoka na kuacha dhambi kabisa na kumtumikia Mungu aliye hai katika roho na kweli. Ee Mungu, nisamehe kabisa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mali yako, mimi ni mali ya Mungu aliye hai, mimi ni mali ya Yesu Kristo, mimi ni mali ya Roho Mtakatifu. Uongozi wa Mungu, utawala wa Mungu na ukubali kuanzia sasa na kuendelea. Mimi ni mali ya Yesu, na kila kifungo walichoniwekea nachokijua na nisichokijua kinachoandama maisha yangu kikaniachie leo, kikatoke leo, niwe huru kabisa kwa jina la Yesu. Amina. Nyosha mkono, uwakumbuke kuwatendea mema, uwafungue kila eneo, uwafungue kila idara kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pia na mimi mtumishi wako, kuhani wako, naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimekwenda kinyume na mapenzi yako kabla sijatoa huduma hii nayo kwenda kuwapa watoto wako. Naomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu anisamehe pale popote ambapo nina hitilafu, popote ambapo nina makosa, popote ambapo huenda niko kinyume. Baba, nahitaji msamaha wako. Samehe watumishi wako, narejea kwako kama kuhani. Wewe ndiwe Mungu wangu, wewe ndiwe mfalme wangu, wewe ndiwe Simba yule. Nakuomba maneno haya yaambatane na nguvu zako na uwezo wako. Watumishi wako wanapoweka mikono yao juu ya watu wenye mahitaji, yaambatane na nguvu ya Mungu ya kuondoa yaliyoshindikana. Baba, nisamehe napoenda kutoa huduma hii, iambatane na nguvu ya Roho Mtakatifu, iambatane na neno lako, iambatane na Yesu, iambatane na Yehova, iambatane na Bwana, iambatane na nguvu za Mungu kuwafungua watu kutoka kwenye magereza yao. Pokea sifa na heshima, uliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nyanyua mikono sasa tuabudu ukiwa umepiga magoti. Haya, anza kanzo.
Wewe ni Mungu haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki wewe. Imba kama utaimba tena, imba Mungu akuone. Yesu shuka tangu na kusihi Mungu onekane, na kusihi Mungu wakumbuke, na kusihi Mungu wakomboe. Wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki wewe. Wewe.
Kamata hiyo kazi. Wewe ni Mungu, beba pale pembeni. Haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki wewe. Hebu fikiria maisha yako Bwana. Utatokaje hapo ulipo? Bisha, usichoke. Tangu Yesu, tangu wewe ulisema utafungua na leo unafungua. Wewe ni muweza, wewe ni Mungu wetu, tunakutegemea, tunakutazama wewe, tunakuangalia wewe. Wewe ni utufungue wewe. Haleluya! Wewe shetani, sikia, achia watu wa Mungu. Oh, nyosha mikono yako juu, tangu usichoke, usichoke. Ulifungua Hana akapata mtoto, ulifungua Sara akapata Isaka, ulifungua masikini leo wamepata, na sisi tufungue, tukombolewe, na sisi utufungue, tukombolewe. Wewe tumechoka na hizi kamba. Wewe oh, tangu wewe, tangu wewe, ndoa za watu wengi ziko kwenye mateso, uchumi wa wengi uko kwenye mateso, afya za watu wengi ziko kwenye mateso. Fungua magereza, watoto watoke. Fungua magereza, watu wako watoke. Wewe, haleluya! Uri Imana nyamana, uri Imana ukomeye, uri Imana y'ububasha, uri Imana ukiza. O zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Tabu zimekuwa nyingi, mateso ni mengi, shida ni nyingi, watu wanaumia, wanadharauliwa, wanakebehiwa, wanasema hawawezi. Utuwezeshe Yesu, wewe inua kanisa lako, fungua watoto wako. Oh, tangu oh, tangu hey. Huyu mama nakusubiri umutende muujiza. Huyu binti anakusubiri umutowe alipo. Anataka ushindi, anataka kupona, anataka uzima, anataka kuinuliwa. Wewe Yesu, wewe uri Imana nyamana, wewe uri Imana nyamana. Oh, ndio Wa Yesu. Mungu, shusha wingu lililoshuka enzi za Musa, ile wingu lililoshuka kwa taifa la Israeli, ile wingu lililoshuka enzi za Petro na Yohana, ile wingu lililoshuka enzi za mitume na manabii. Yesu, tembea, tembea, tembea. Yesu, tembea, tembea, tembea. Yesu, tembea, tembea, tembea. Yesu, tembea, tembea, tembea. Toa watu kwenye shimo, toa watu kwenye shimo, toa watu kwenye shimo, toa watu kwenye shimo, toa watu kwenye shimo. Fire, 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 fire. Deliverance, deliverance, moto, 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 moto. Watu wa Yesu wanatembea, watu wa Yesu wanatembea, watu wa Yesu wanatembea, watu wa Yesu wanatembea. Omba, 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 omba. Fungua watoto wako, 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 fungua watoto wako. Lazima utashindwa, lazima utaachia, achia maisha yao, achia biashara zao, achia maisha yao, achia roho zao, achia maisha yao, achia, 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 achia. Haleluya. Haya, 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 haya. Wale waliong'ang'ania, wale waliong'ang'ania, napeleka moto wa damu ya Yesu kwenye matumbo yao, napeleka moto wa Yesu kwenye matumbo yao, napeleka moto kwenye matumbo yao, napeleka moto wa damu ya Yesu kwenye matumbo yao, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Yesu Kristo.
Hata sauti. Hey,